Ni watakasifu, hawana dhambi. Tunakuomba Mola wetu waweke mahala pema. Mola wetu mtukufu, tunakuomba kwa sharafu yako na uwezo wako uwape subira na uvumilivu walezi wao, uwape subira na uvumilivu wazazi wao. Ya Rabbi, kwa unyenyekevu mkubwa tunakukabidhi viumbe hao, wapokee mikononi mwako na waweke mahala pema. Tunakuomba kwa utukufu wa majina yako. Amin, amin, amin.
Niaba ya Mhashamu Baba Askofu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga na mapadri wote, napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole wazazi, uongozi wa serikali mkoa, wilaya na hata kata, lakini zaidi sana uongozi wa shule ya watoto hawa ambao Mungu apenda kuwaita. Nasema poleni sana kwa tukio hili la pekee na la kuumiza. Basi naomba tushirikiane pamoja kwa ajili ya kuwaombea katika safari yao hii ya mwisho ambayo Mungu amependa kuianzisha katika maisha yao na maisha ya sasa hapa duniani na baadaye maisha ya baadaye huko mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ambayo uliwapatia hawa watoto watatu na imekupendeza wewe mwenyewe kuwaita kwa wakati wako uliokupendeza wewe mwenyewe. Wanatangulia kuja kwako na sisi tuko nyuma yao. Tunaomba kwa mastahili na mapenzi yako na huruma yako uwapokee na kuweka katika makao yako ya milele, ili siku moja nasi itakapokupendeza kwa namna ya pekee tuweze kukutana nao katika mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nitoe pole nyingi sana kwa familia kwa kupotelewa na watoto wetu hawa wapendwa ambao tulikuwa tumewategemea sana katika maisha, kuona kwamba baadaye wataweza kuja kuwa watu wengine ambao wanaweza kusaidia pia familia. Hakuna jambo ambalo linauma sana mzazi ukiona mtoto ndio anatangulia, kwa sababu mara nyingi wazazi wanategemea watoto ndio wawazike, lakini yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo tunaomba tutoe pole nyingi sana sana kwenu. Haya ni mipango ya Mungu, tuipokee. Lakini kama jana tulivyosema wakati tuko pale shuleni, jambo hili limefanyika, serikali bado inaendelea kufanya kazi yake ya kuweza kubaini chanzo kilichotokea ni nini, ili jambo hili lisitokee tena katika maeneo ya watoto wetu wanapokaa kwenye mabweni. Sisi tunaomba tuwatakie kila la heri mnaposafiri, muende pia huko salama, mkawapumzishe watoto wetu katika nyumba zao za milele.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Shinyanga, nami pia nipende kuungana na wenzangu kutoa salamu za pole kwa wafiwa wa watoto wetu ambao walikuwa wanaendelea na shughuli za masomo pale Buhangija. Ndugu zangu, msiba huu ni mzito, hata sisi chama umetuumiza sana, na pia hata jana baada ya kusikia tukio hili, chama tulifika pale na tukaendelea na taratibu ambazo zilikuwa zinaendelea, na nilipongeza sana kwa utaratibu wa serikali. Serikali ilichukua maamuzi makubwa na ilishughulika sana na swala hili, mpaka sasa mnaona mko pamoja na nyinyi. Lakini waombe pia kwa upande wa wazazi, swala hili ni gumu sana na ni zito kwa sababu limekuja ghafla. Niwaombe sana tumtegemee Mwenyezi Mungu atuongoze katika msiba huu mzito uliotokea.
Kwa kweli tukio hili limekuwa la kushtukiza, la kushtua na la huzuni, lakini tunaambiwa na watumishi wa Mungu kwamba tupokee kila jambo linalokuja mbele yetu. Tanguliza kutoa shukrani kwa serikali kwa juhudi ambazo imefanya tangu tukio lilipotokea na mpaka sasa tuko hatua ya mwisho ya kusafirisha hawa vijana waliofariki. Nashukuru sana. Lakini kwa shule zetu hizi za bweni tunaomba serikali iwe makini sana, anaangalia na hasa hasa majengo haya ya zamani. Majengo ya zamani yawe yanaangaliwa kwa ukaribu sana. Maana kama jengo hili inasemekana limejengwa mwaka 65. Kwa hiyo inawezekana ikawa Chakavu pia unaweza kuchangia ajali kama hizi, lakini wataalamu walisema wataangalia chanzo ni nini. Lakini niombe tu majengo yote tu ya serikali hasa mabweni yawe yanatazamwa kwa ukaribu zaidi.
Mimi nashauri serikali kwamba kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba serikali inaendelea kufuatilia nini tatizo na chanzo cha huo moto. Kwa hiyo serikali iendelee kufanya bidii kuendelea kuchunguza. Asante.